Namna gani tawi liongozwe limeelezwa kwenye katiba. Mwanachama kwenye tawi ana wajibu gani imeelezwa kwenye katiba. Nini wajibu wa viongozi imeelezwa huko. Sikusudii kusimama hapa nikaeleza kazi za mwenyekiti, kazi za katibu, kazi za halmashauri ya tawi. Hiyo si kazi yangu sasa. Kazi yangu niseme katiba yetu imetoa maelekezo, tawi lifanye nini na viongozi wa tawi wafanye nini. Na kwa sababu leo tunazindua jengo jipya la tawi, naagiza uongozi wa tawi ukae kitako baada ya sherehe za leo, waipitie katiba yetu, watafakari nini katiba inaelekeza kuhusu tawi. Tunataka kufanya kazi ya chama, na kazi ya chama inaanza kwenye shina, baadaye kwenye tawi, halafu kwenye wadi. Ngazi hizi zikishikamana vizuri, kila kiongozi wa ngazi hizi tatu wakielewa wajibu wao na dhamana yao, na wanachama nao kadhalika wakakumbusha wajibu wao na dhamana zao, mambo yetu yatakuwa rahisi sana, yanatiririka katika maandalizi yetu ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hii ndio ofisi ya chama chetu hapa ng'ambo, na ofisi hii ina maofisa wake. Maofisa wake ni mwenyekiti, ndio kiongozi, na katibu ndio mtendaji mkuu, na wajumbe wote. Kuna halmashauri ya tawi, kuna mkutano mkuu wa tawi, kuna kila kitu katika tawi. Kwa uongozi huu ukijikumbusha taratibu za chama chetu kwenye tawi, naamini wanaujua uongozi wote, sina mashaka nao, lakini nasema wajikumbushe. Ni vizuri kujikumbusha baadhi ya mambo, na kukumbushana ndio wajibu. Mwenyezi Mungu anatukumbusha hivyo, tukumbushane kila wakati, tufanye mema, tuache maovu. Na sisi katika CCM tunakumbushana tusimamie taratibu zetu, mambo yetu, maadili yetu na katiba yetu.